Mashaka hivyo.
Una uhakika mume wako kasafiri?
Ushaanza, hebu jiachie basi.
Nasikia kabisa harufu ya mwanaume humu.
Mume wangu kasafiri hayupo. Tulia. Jiachie.
Isije nikajichanganya hapa afu nikaja kuna nini?
Hakuna lolote.
Give yourself, only you again.
I like it.
Yeah! Hold up. Wait a minute.
Fungua.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Fungua.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place.
Fungua.
Mume wako alikuwa amesafiri.
God have mercy upon us.
Vipi, mbona unachelewa hivyo? Nimekumiss kweli?
Mbona ghafla hivi? Sikuwa unasafiri wewe?
Semina imewahi kuisha bwana.
Eh?
Semina imewahi kuisha.
Mama, ungepiga hata simu basi hata nikuandalie chochote kitu hapa.
Hamna bwana, nataka nikusurprise. Vipi, hutaki surprise?
Ah, karibu.
Basi.
Pole.
Wewe. Ehe, umejileta mwenyewe. Usininyamazishe wakati nilikuwa nakudai na kutafuta kila sehemu umeniblock. Nigie hela yangu. Ni ule utanipa hela yangu. Haki ya mama utanipa hela yangu. Utoki. Walai nakwambia hivi. Wewe unaona mimi wa kunyea, utanitoa hela yangu.
Ungesikiliza basi kwanza.
Wewe laki miezi 6. Laki wewe akudaiwa laki miezi 6. Nitulie nini? Ungekuwa unajua mambo ya kutulia wewe ungeniletea hela yangu. Ah, nimekwambia leta hela yangu. Ah, leta sogea huku.
Sasa lakini tumefumaniwa.
Ukufumaniwa? Mimi kwenye hela yangu, kwenye hela yangu, kwenye hela yangu hamna mambo ya kufumaniwa. Kwenye hela yangu mtu, yani vyote. Mimi hela yangu huwezi kuniletea mambo ya kufumaniwa. Mimi unajua natafuta hela kwa uchungu. Nige hela yangu. Unanipa hela yangu unipi?
Nakulipa sio hapa.
Simu lete, yani utatoa.
Yuko
We mume, mimi mume sijali mambo ya mume kwenye hela yangu.
tutakufa kwa sababu ya
Acha nife. Mimi yani hivi bora waniue lakini mtu aniletee hela yangu. Acha tufumaniwe. Ngoja nilipe kwanza huku tunafumaniwa. Ndiye hela yangu.
nakulipa sio hapa.
Eh?
Nakulipa.
Ah, ndiye hela yangu.
Mimi kukudhulumu.
Yaani kwanza ndiye hela yangu. Unatembea na demu wangu afu bado na hela yangu bado umekaa nayo.
Kwani ndani kuna nini mule? Kuna makelele mule?
Makelele tena, nimeacha maji.
Ya, ufunge bwana.
Wewe umenichanga. Kumbe wewe kujielewa vipi?
Huyu.
Wewe
Nimemdai pesa mbili
sasa yani mimi niache kumdai huyu kwa sababu ya mume wako katoka kapa. Wewe usininyamazie kwenye hela yangu. Nigie hela yangu.
Nalipa. Hapana, nimeficha huko sana.
Ah, nipe hela, basi nimlipie. Mfiche mtafuta. Yaani wewe kwanza
Taratibu, taratibu, punguzeni sauti.
Wewe wakutembea na mshikaji wangu.
Haya sio ya kuongea sasa.
Damu yangu, chafu yangu,
Mtaongea kwa nini msigombane huko nje?
sawa.
anadai hela yake, najua nitamlipa lini. Wewe kutembea naye.
Mimi kwanza nikushukuru kwa kuniletea huyu mtu. Maana nimemsaka kweli yani.
Mshikaji
Kutembea vipi? Sisi
wangu anadai, najua nitamlipa lini.
Punguzeni sauti, punguzeni sauti.
Lini?
Ndio hapo mtakaje.
basi nimuiteni wewe, muite huyo mume wako. Muiteni mume wenu sasa mlipe hela yangu.
Sauti aisee. Yaani najuta. Kwani unadai wewe unamdai shilingi ngapi?
Laki mtu miezi 6 unakomaa na laki. Ah, kama unamlipia sawa.
Afadhali. Yaani afadhali ungetoa kelele hivi. Na mimi ninachokwambia hapa, nimekusamehe kwa kutembea na mwanangu.
Hapo sawa. Wewe haya, wewe kwa nini unatembea na demu wangu?
Kwa nini unatembea na mshikaji wangu?
Si lazima kuna lakini acheni hiyo, mtagombania nje jamani, mtaniharibia, mtaniharibia.
Nakuuliza wewe. Kwa nini? Kwa nini atembee na wewe? Kwa nini unatembea na demu wangu?
Kwa nini unatembea? Kwa nini unatembea na mshikaji?
Mimi nakuuliza wewe, kwa nini unatembea na demu wangu?
Unatembeaje na mshikaji?
Wewe mwanangu ushanizoea sasa.
Awe na mimi unatembea na bwana, tufumaniwe tu.
Maana hela umesharudisha.
Unasikia afande, sikiliza.
Kwanza tukifika pale usilegeze kamba afande.
Ndio.
Ushanipata?
Ndio.
Kwa sababu mimi naniuma mke wangu amenichiti.
Una uhakika unaenda kumfumania ni mke wako?
Mke wangu kweli hadi Samu anajua.
Hem, twende.
Wapo pale nani panaitwa iweke guest house sijui.
Twende.
Ndio hapa umepaona? Iweke guest house wapo humu.
Hem, tugonge tuingie.
Tugonge vipi wakati anayegonga yupo ndani? Sisi tuingie tu.
Karibuni.
Karibu nini watu tunafumania hela tushachiti kama huku humu namba 3 na hii.
Wapi?
Namba 3. Hodi. Oh, afu nimefumania nasema hodi. Tia mguu, tia mguu. Aviola. Unanisaliti mimi? Ndani ya room number 3. Au kwa sababu ni bonge la dada nimekukosea wapi Aviola?
Watulia bwana.
Natulia vipi nimeshaishiwa na power mimi?
Huyu mama ni mkubwa huyu.
Eh? Mama.
Mama yangu mzazi kabisa kanizaa huyu.
Sasa hapo ukiongeza jindo anakuwa kwangu hapo.
Yaani
Jimama. Mama langu. Cheki anavyohema hema. Sasa unaema kisa shughuli ya huko au shughuli ya huko?
Yaani ni mkubwa umeamua kunizalilisha kweli? Cheka kabisa watembee na vizee vyembamba kama wewe mzee mguu huko huko.
Geuka huko.
Wewe vipi?
Baba huyo.
Baba yako yule?
Baba mzazi vijana wa lungu huyo.
Hey, baba uliye juu.
Amna, babangu ndo alikuwa juu nilimuona.
Una uhakika?
Ah, hujampa ile ya juu.
Sasa nimfunge nani pingu?
Pingu mfunge baba, mimi na mamako tafunga za maisha. Ah. Kwa babangu na mimi wote babako.
Ndio inavyoonekana.
Hiyo ndo kubabaki. Lu, no. Niandae kwanza. Jamani, mi sio gogo. Una haraka ya nini? Mimi si nipo tu. Pa, kama kuku. Alafu hicho kijasho sijakipenda. Kaoge kwanza. Hapana, hatuwezi kwenda hivyo. Hebu niandae kwanza jamani, nina hisia niguse labda hapa, labda sijui sehemu yangu fulani ikigusa inakuwa nani, inakuwa excited.
Anje.
Ah ah. Hapa unaishi peke yako kweli hapa? Ile boxer nani?
Ulisahau ulikuja nayo mwenyewe.
Sina boxer kama zile, mimi zangu zote za batiki. Ah, kaoge.
Kwa hiyo unanikazia kisa kwenda kuoga.
Kaoge. Afu kafunge mlango kwanza. Majirani zako mimi siwaamini amini hapa.
Njoo bwana. Baby. Baby. Ah. Kumbe huko nikajua upo chooni asubuhi asubuhi. Vipi? Nisaidie simu yangu. Uko sawa?
Yaani upo sawa.
Mbona nipa simu hivi? Kaa uko sawa basi njoo tuone.
Sikiliza, wewe si umeona ukiamka asubuhi usiniongeleshe, uchukue simu yako uende sebleni na umeona ni sawa sawa. Hukutaka kujua labda nimeamka bubu au nimekufa. Umeamka zako umechukua simu umeenda sebleni sawa. Kama umeona hivyo ni sawa sawa.
Nimekuacha umelala pale nikasema nisikusumbue nije kuendelea na mambo mengine.
Yaani maana yake umenizoea sasa. Sina jipya. Yaani umenizoea na mimi nilijua kabisa hatuendani, mimi ni Cancer, wewe ni Capricorn, hatuendani. We are not compatible. Lu. Aya, wewe sema vya nini wenzako watanipata lini? Ah, nenda toka, niache mimi.
Basi nijitetee. Mume wangu. Asubuhi nimetoka hapa nimeenda benki. Kufika tu mle ndani nakuta bomba la mfoleni.
We.
Ehe, kuna mdada akanijua. Lunjo. Akanipeleka kwa afisa mikopo.
Moja kwa moja hiyo.
Kuingia mule napewa mkopo wa shilingi milioni 50.
Milioni 50 yetu hiyo.
Na
Kama naiona hivi, ipo benki au ungeleta keshi nyumbani. Na mimi nilijua mke wangu ukienda wewe unazali. Moja kwa moja utapata. Yaani ningeenda mimi pale, hiyo foleni mbona ningepambana nayo.
Sasa hela tunaenda kujenga zile apartment zetu zile.
Ile apartment zetu zile.
Sasa alafu kitu kingine. Yaani hii inaenda speed kwa sababu gani? Nimeshaongea na Frank. Frank anaenda mafundi, tunamaliza kila kitu. Kila mwisho wa mwezi tunakuwa tunapata hela. Wewe unaonaje? Matajiri vipi? Furahi basi na wewe. Unajua milioni 50 nyingi eh?
Tulia.
Nini?
Frank ndo nani?
Kaingiaje?
Ameingia hapo hapo kwenye story yako, Frank ndo nani? Alafu mimi unajua mimi nakuangalia sana, unajua wewe.